Kweli msiba wa Dr. Reginald Abraham Mengi umegusa tasnia nzima ya wafanyabiashara nchini, na sio wafanyabiashara tu, ni umegusa taifa zima. Kama unavyoona hata Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa salamu za pole kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo umegusa tasnia nzima ya wafanyabiashara na wapenda maendeleo wote kwa ujumla na watu wote ambao wenye mapenzi mema, kwa sababu kama mnavyojua Dr. Reginald Abraham Mengi alijipambanua kama mfanyabiashara ambaye ni philanthropist, ambaye ni mfanyabiashara ambaye anarudisha kidogo au kikubwa anachokuwa nacho kwa umma kupitia misaada mbalimbali ya kibinadamu ambayo alikuwa anaitoa. Kwa hiyo ni kampuni zake ni kampuni ambazo zililenga kupata faida lakini pia kusaidia watu. Corporate Social Responsibility, CSR kwa upande wake ilikuwa ni nguzo kuu ya biashara zake. Kwa hiyo kifupi ni makampuni ambayo ilikuwa ni commercial social profitable company, yani inapata faida lakini pia yanasaidia watu. Kwa hiyo hiyo ni funzo kubwa, lakini pia kifo chake kimeacha pengo kubwa kwa kuwa unavyoongelea waanzilishi wa biashara kwenye soko huria kwenye nchi yetu, unamwongelea Dr. Reginald Abraham Mengi na watu wengi ambao alikuwa nao, na ni mfanyabiashara ambaye ameanzia kwenye humble beginning, au ameanza biashara kwenye mtaji mdogo kama alivyoelezea kwenye kitabu chake hichi I Will, I Must, I Can, I Can, I Must, I Will, ambacho kwa kweli ni moja ya dokumenti muhimu ambayo ameacha duniani ya kutufundisha na kutia moyo wa Tanzania. Kitabu hichi kinaelezea mambo mengi, especially wakati anaanza. Anaelezea kwamba ameanza kwenye kuishi kwenye nyumba ya udongo, namna alivyoenda shule katika mazingira ambayo ni magumu, namna alivyoweza kwenda London kusoma na kuishi maisha magumu, namna ambavyo kaka yake Elitera Mengi aliweza kumsaidia na kuweza kumaliza masomo yake, na namna ambavyo alirejea na kuwa mwajiriwa kama chartered accountant kwenye makampuni makubwa kama ya uhasibu duniani ambapo alikuwa ni partner, na namna ambavyo aliamua kuacha kazi yake nzuri ya uhasibu na kuingia kwenye sekta binafsi, kipindi kile ambapo sekta binafsi ilikuwa ni sekta ambayo inaogopewa mno kwenye enzi za uchumi wa dola au enzi tukiwa tunafuata ujamaa na kujitegemea. Namna alivyoweza kujipambanua na kupambana na kuanza biashara kwa mtaji mdogo, ambapo anaelezea kwamba alikuwa anaweka wino kwenye kalamu na kupack na kwenda kuuza. Namna ambapo anaongelea kiwanda chake cha kwanza alikifungua kwenye jengo ambalo halikuwa na paa. Hii inaacha funzo kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya Chemba ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Kilimo Tanzania na pia kwa niaba ya sekta binafsi kwa ujumla, ikijulikana kwamba pia TCCIA kama rais wa TCCIA pia ni mkurugenzi kwenye Tanzania Private Sector Foundation na sekta nyingine zote za kibiashara, tunatoa salamu zetu za rambirambi, pole nyingi kwa ndugu, jamaa, marafiki wa Dr. Reginald Abraham Mengi, na tunawaombea kwa Mungu kipindi hichi kigumu cha majonzi, washikamane kwa pamoja, wavuke mto huu ambao uko mbele yetu, na washikamane ili kuhakikisha kwamba makampuni aliyoasisi mzee huyu yanaendelea kushamiri na kukua na kuendelea kuwa kichocheo cha uchumi, kimbilio la wanyonge, na kuendelea kutoa mchango mkubwa Kwenye uchumi wa nchi yetu Tanzania. Asanteni sana na Mungu aiweke pema peponi roho ya marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi.